Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni katika kipengele cha JAHARA ambapo hapa huwa tunakutana na kujadili masuala mbalimbali na kupata ufafanuzi kutokana na mada husika. Langu jina ni Hadija Kuingwa. Leo nipo na Hederick John kutoka HUDAFO, ambapo leo tutazungumzia mada nzima isemayo juhudi za waokota plastiki almaarufu kama waokota makopo, mtazamo wa jamii juu yao na nafasi yao katika jamii. Naam, Hederick, habari yako?
Salama kabisa.
Vizuri.
Nipo vizuri.
Mbona kama unaumwa umwa vipi?
Hapana, nipo vizuri.
Umepoa sana.
Hapana.
Aya, safi. Kabla ya kwenda katika mada, ni nini hasa HUDAFO kwa faida ya mtazamaji?
Okay, sawa. Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
HUDEFO ni shirika linalojihusisha na utu pamoja na mazingira. Kwa Kiingereza linaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation.
Ndio. Mm. Ndio.
Sisi hasa tumejikita katika masuala ya kusambaza elimu ya mazingira, ya utunzaji wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Ndio.
Lakini pia tumejikita katika swala la gender violence, gender based violence, kwamba tunapinga ukatili wa kijinsia.
Mm.
Ndio maana ya dignity.
Mm.
Yeah.
Sasa turudi katika mada yetu. Nyinyi kama HUDAFO mmechukua hatua gani katika kudhibiti plastiki?
Sisi kama HUDEFO katika kudhibiti plastiki tumechukua hatua kadha wa kadha, kwa sababu lengo letu zima ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na kama tunavyojua plastiki kama plastiki inachangia katika kiwango fulani hivi katika mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Ndio. Mm.
Inachangia vipi? Kwamba zile chupa za plastiki zinapokuwa zimezagaa katika uso wa dunia, ni kwamba hizi haziozi, zinachukua miaka 400 mpaka miaka 1000 katika kuoza.
Ndio. Ndio. Katika kuoza tu hapo.
Na hata kama ikioza katika miaka 400 hiyo au 1000, ni kwamba haina faida katika ardhi.
Mm. Na je, nikichoma? Mm.
Ukichoma unakuwa umeathiri zaidi, kwa sababu unapochoma ile plastiki ukifanyia incineration, yani ukichoma ile plastiki inatoa kitu kinaitwa poisonous of chemicals, ambayo hiyo poisonous ni kama ethylene inatoa methane.
Mm.
Sasa ile gesi inapopanda juu, ile inakuwa ni hewa ya ukaa.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku ndo inaleta mabadiliko ya tabia nchi, ndo kama hivyo joto linaongezeka na vitu vingine.
Haya, sawa. Je, thamani ya plastiki inaendana na kuinuka au mabadiliko ya tabia ya nchi
Thamani ya plastiki inaendana
na mabadiliko ya kiuchumi, I mean?
ya kiuchumi.
Yes.
Okay. Thamani ya plastiki inaendana na mabadiliko ya kiuchumi kwa sababu kipindi cha nyuma chupa za plastiki zilikuwa hazifanyiwi urejelezaji.
Mm.
Nikisema urejelezaji ni kama tunasema plastic na tunasema kuzifanyia recycling, kwamba hizi chupa tulikuwa tukishamaliza kunywa maji tunazitupa tu, zilikuwa hazina thamani kwa sababu ya teknolojia, kwamba kulikuwa kuna viwanda vya kufanyia urejelezaji na vitu vingine.
Mm. Ndio.
Tunavyoona kuna baadhi ya chupa zilikuwa hazifanyiwi kabisa urejelezaji.
Ndio.
Mfano zile chupa za energy zile, kala zile kala, yani chupa ambazo ni chupa za rangi, chupa za rangi zile zilikuwa ya za mo na vitu vingine.
Eh. Yaani unazungumzia zile za Mo sasa zile. Mm.
Kwa hiyo zile chupa zilikuwa hazifanyiwi urejelezaji kwa sababu ya matilio yake. Lakini kwa sasa kuna baadhi ya viwanda hapa Tanzania vinafanya urejelezaji wa hizo chupa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kidogo tunaendana na mabadiliko ya kiuchumi. Ukizungumzia mabadiliko ya kiuchumi ni kwamba sayansi na teknolojia inakuwa.
Mm.
Kwa tunakuwepo na viwanda ambavyo vinaweza vikarejeleza baadhi ya chupa ambazo zilikuwa hazifanyiwi urejelezaji. Kwa hiyo mabadiliko ya kiuchumi yanachangia pia.
Aya, sasa katika nyinyi HUDEFO mmechukua yani miradi gani katika kuchukua katika kuinua soko la thamani ya plastiki?
Okay, miradi ambayo tumeichukua sisi katika kuinua soko la plastiki ni kwamba sisi lengo letu kwanza ni kudhibiti plastiki.
Mm.
Kwa hiyo ili kuinua thamani ya plastiki ni lazima muinue mwokota taka au mwokota plastiki.
Mm.
Kwamba mwokota plastiki inabidi umfunze mbinu mbalimbali, kwa sababu nowadays unakuta mtu anaokota plastiki, chupa za plastiki anakwenda kuziuza.
Mm. Ndio. Mm.
Anamuuzia labda mkandarasi ambaye anazifanyia urejelezaji, si ndio hivyo?
Ndio.
Yeah. Kwa sisi kama sisi tunamfunza pia yule mwokota chupa za plastiki, sio kwamba tu azipeleke kule kwenda kuziuza, kwa sababu maybe wanaziuza.
Eh.
Kuna mtu mwingine anaamka kuanzia asubuhi mpaka jioni anaokota chupa za plastiki, lakini anakwenda kuziuza, anaziuza kwa bei ambayo sio, yani ni bei ndogo sana.
Mm.
Let's say mtu anauza kilo shilingi 400,
Kilo shilingi 400 ndo ilivyo au
kilo shilingi 400, kilo ya chupa, ndivyo wanavyouza wao. Kwa hiyo
hasa mpaka afikie kilo Jinsi unavyojua yale machupa yalivyo, sinakuwa mtihani hapo.
Yeah. Kwa siku mtu anaweza akaokota hata kilo 35 inawezekana.
Mm.
Kwa sababu zile chupa anapoziokota anaziponda ponda kwenye nani.
Ndio.
Kwa hiyo akienda kuzipima zinakuwa nani. Kwa hiyo hata kwa siku anaweza akaokota labda kilo 35. Lakini ukipiga 35 mara 4 ni pesa ndogo sana kulingana na mtu kaokota kuanzia asubuhi na baadhi ya wengine wana familia pia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu unakuta nani. Kwa sisi kama sisi tunawafunza the way watakavyoweza kuadapt, kwamba yeye binafsi anaweza kuwa anaokota zile chupa za plastiki anakwenda kuziuza, lakini pia tunamfunza the way anaweza akazitumia zile chupa za plastiki kujitengenezea kipato yeye mwenyewe, kutengeneza material mbalimbali.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu chupa za plastiki unaweza kutengeneza vitu mbalimbali.
Kama?
Mfano dustbin, anaweza katengeneza dustbin, anaweza katengeneza kiti cha kukalia.
Mhm.
Plastiki zile chupa unatengeneza kiti cha kukalia.
Ndio.
Unaweza ukatengeneza plastic, ukatengeneza water can zile za kumwagilia, planta kwamba vile vikopo unavikata unapanda maua, decoration mbalimbali.
Ndio. Mm.
Kwa mfano hata unaweza ukaenda beach ukakuta kuna decoration, mtu kafunga kamba kazichomeka zile chupa.
Ndio.
Ule ni ubunifu.
Mm.
Mtu akitengeneza vile akiwa na ujuzi ule tukimpa, anaweza akatumia zile chupa za plastiki akaokota akajipatia kipato, mbali na kwenda kuziuza.
Mm.
Atauza lakini pia atajipatia kipato.
Lakini hapo awali ilikuwa kwamba tukimwona mtu anaokota machupa au hizo plastiki, nasema kwamba amechanganyikiwa huyu. Je, hii dhana mpaka sasa ipo au watu wameichukulia kama kazi nyingine?
Kiufupi ndugu mtangazaji, kama tunavyojua sisi kwamba the way jamii inavyomtazama mtu anayeokota chupa za plastiki ni tofauti kwa jamii ya Kitanzania na Kiafrika.
Mm. Mm. Mm.
Mtu akiokota plastiki wanamchukulia kama ni mtu ambaye yani ni homeless, kwamba amekosa makazi, hana makazi maalum, ni mtu ambaye kidogo hayupo timamu kiakili.
Ndio. Ndio.
Lakini ni jambo ambalo sio, kwa sababu mwokota plastiki ni kwamba yeye unaweza ukakuta mtu kajikita kule kwamba ndio njia yake ya kipato.
Ndio.
Kila mtu ana njia zake za kipato, lakini kwa jamii za Kiafrika na Kitanzania mtu akimwona mtu kama yule, obvious kabisa moja kwa moja ataona ni mtu ambaye hana kazi nyingine ya kufanya au amechanganyikiwa.
Mm. Au amechanganyikiwa kabisa.
Ya ndio jamii inavyowatazama wale watu kwamba ni mtu ambaye ana ameathirika, yani mtu anamchukulia kama ndio maana mtu akipita sehemu labda akipita hata kwako mwokota makopo anakuwa tension kwamba huyu mtu anaweza labda akaniibia, au akanikaba.
Mm. Ndio. Au kibaka huyu.
Lakini ndio jamii za Kiafrika na Tanzania jinsi wanavyowachukulia wale watu, lakini sivyo ilivyo.
Haya, sawa. Je, mpaka sasa yani mna asilimia ngapi ya vijana ambao mmewafikia na kuwapatia elimu?
Aha, asante. Sisi binafsi tuna focus kwanza na vijana kwa sababu vijana ndo tegemeo la kesho.
Mm. Ndio.
Ukimwelimisha kijana leo, it means kwamba hata kizazi kijacho unakuwa umekielimisha. Mfano mimi leo hii yani ukinielimisha nikapata elimu, kwa hiyo hata kizazi changu kijacho it means kwamba kitakuwa kimeelimika, nitawafunza.
Mm. Ndio.
Ya, kwa ni asilimia kubwa sana vijana ambao tumewafikia ni kama asilimia 90, kwa sababu vijana siku hizi ndio wapo kipaumbele sana, tunawapa kipaumbele sana ya ndio hivyo.
Mm. Mm. Ndio kazi ya taifa. Ah, na je, mnaunga vipi mkono hao waokota plastiki ninyi kama HODEFO?
Na sisi kama HODEFO kuwaunga waokota plastiki ndo kama vile tunawapa elimu mbalimbali, tunawafunza the way wanavyoweza kutengeneza kipato mbali na kupeleka chupa za plastiki kwenda kuziuza, lakini tunawafunza jinsi ya kutengeneza, kuzitumia zile chupa ambazo wao wanaziokota kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Mm. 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 Ndio.
Baada ya pale mtu akishatengeneza bidhaa mbalimbali, tukiziona bidhaa zake, basi tunaweza tukamtafutia soko akauza bidhaa zake vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ndo vile tuna
Aya, sawa. Lakini hapo hapo baada ya kuokota yale makopo, je, mnakuwa mnawatafutia soko kwamba wewe ushaokota makopo yako haya hapa, peleka soko lile pale kauze na upate hela?
Sawa kabisa. Ndugu mtangazaji, chupa za plastiki wale watu wanavyoziokota huwa kuna maeneo maalum ya kupeleka vituo vyao.
Mm. Mm. Vituo vyao.
Yaani mfano wanapeleka sasa kwa mkandarasi. Ni vigumu sana hawa waokota chupa za plastiki hawa kupeleka moja kwa moja kiwandani.
Mm.
Kwa hiyo kuna na wale wakandarasi wadogo wadogo wale ambao wao wenyewe wamejiajiri kukusanya zile chupa.
Ndio. Mm.
Let's say wale pale wanapeleka zile chupa.
Ndio.
Wale pale ukishafikisha pale chupa yeye atakupa shilingi 400 kwa kilo, lakini akipeleka kiwandani kwenda kuuza atauza labda shilingi 1000 kwa kilo.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe mwekezaji ambaye amezinunua zile chupa.
Ndio.
Kwa hiyo wao kama wao ndo vile wanapeleka. Kwa hiyo kuna vituo maalum vya kupeleka zile nani. Kuna vituo maalum
Plastiki. Mm.
vya kurejeleza, ni kwamba wale wakandarasi wakubwa ndo wanazinunua kwa wakandarasi wadogo zile chupa.
Mm.
Lakini wale ambao ni waste pickers, wale ambao wanachukua mitaani wanazipeleka kwa wakandarasi wadogo kuwauzia.
Ndio. Ndio.
Kwa kuna vituo vingi sana vya kupeleka chupa za plastiki.
Sasa nyinyi kama HODEFO mmejikita tu hapa Dar es Salaam au mpaka mikoani?
Sisi binafsi katika kwa sababu ukizungumzia plastiki, yani mkoa ambao unaongoza kwa waokota plastiki ni Dar es Salaam.
Mm. Mm. Ndio.
Yani ukizungumzia plastiki ni Dar es Salaam. Yani chupa za plastiki obvious, ukitembea huwezi ukatembea kutokea hapa mpaka Makumbusho ukazunguka kule kote usikutane na mtu ambaye anaokota makopo.
Ndio.
Lazima awepo. Lakini baadhi ya mikoa mingine ni mara chache sana kumkuta mtu hata ya, lakini sehemu zingine mtu unakuta hata unywaji wa maji unakuwa ni mgumu mtu, kwa sababu Dar es Salaam ni joto. Kwa kila muda mtu anakuwa na chupa ya maji, anapotembea anatupa tu.
Joto. Eh. Mm.
Kwa hiyo ni mazoea, lakini sisi katika kutoa elimu ya kimazingira pamoja na nani elimu ya plastiki ni Tanzania nzima na dunia nzima ni kwa ujumla, kwa sababu ni non profit organization. Kwa tupo katika kujikita katika kutoa elimu, kutoa awareness kwa jamii.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kiufupi ni sehemu zote tumejikita katika kutoa elimu ya plastiki
Ah, sawa. Sasa nini maoni yenu au maono yenu baada ya miaka 5 katika hii sekta ya plastiki?
ya katika sekta ya plastiki. Baada ya miaka 5, maoni yetu sisi ni kwamba
Mm.
kiwango fulani tutakuwa tumefikia kiwango fulani, kiwango kikubwa sana cha kudhibiti taka za plastiki.
Mm. Mm.
Na ndio maana sasa hivi tumekuja na kampeni inaitwa Me with my Bottle campaign, kwamba mimi na chupa yangu, si ndio hivyo?
Mm. Ndio.
Kwamba labda nikienda kazini nitachukua chupa yangu ya maji.
Mm.
Utanunua chupa yako ambayo niliuza, kwamba kila siku utakuwa unaitumia ile chupa ili kupunguza matumizi ya plastiki, ya chupa za plastiki, kwamba utaweka maji yako asubuhi na mapema, utaenda kazini utatumia, kesho tena utaichukua hiyo chupa yako utaweka maji, kwa itakupunguzia wewe kutumia chupa za plastiki.
Mm. Ndio. Mm.
Ili kuiweka dunia yetu iwe salama katika vizazi vijavyo, inatupasa tutumie single use bottle, kwamba unatumia chupa moja.
Ndio. Sawa. Lakini nyinyi katika utoaji wa elimu mmetembelea hata mashuleni katika kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira?
Obvious, yani ukifuatilia sisi kama ODEFO, kutufuatilia kama wewe ni mfuatiliaji sana ODEFO, ukipita social media zetu, ukipita katika nani zetu, utaona yani tunafanya sana, tunatoa sana elimu katika mashule, haijalishi shule ya msingi, sekondari, mpaka chuo tunatoa ya mpaka chuo tunatoa.
Mm. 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 Mpaka chuo.
Kwa hiyo sisi tunatoa, na ndio maana tukasema vijana ni kipaumbele.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo vijana ni kwanza, hata mtoto leo hii ukimfundisha mtoto umeona, kuna nani rais mmoja hivyo wa India like kusema nani, I think ni Gazi, akasema kwamba it is better to teach young people, kwa sababu hao ndio kizazi kijacho.
Mm. Mm.
Ukimfundisha leo mtoto kwamba ukienda dukani sitaki uniletee chupa ya plastiki hapa, atajua mimi siendi kwenye hilo duka, wataniuzia chupa ya plastiki.
Mm. Ndio.
Kwa mawazo yake yote atajua kabisa chupa ya plastiki ni mbaya katika mazingira.
Ndio.
Kwa mpaka anakuwa itakuwa ndo tamaduni yake, anachukia kutumia chupa za plastiki.
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo akuavyo.
Kwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ah, sasa nini wito wako wewe kama mwanahulefu katika jamii?
Yes, wito wangu mimi ndo kama vile katika jamii inatupasa tu katika utunzaji wa mazingira, kwa sababu ukizungumzia plastiki ipo ndani ya mazingira, kwamba katika kutunza na kuiweka dunia yetu safi na salama inatubidi tutunze mazingira, ikiwepo kutotupa ovyo chupa za plastiki, kwa sababu zina madhara makubwa sana.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Yaani nowadays kuzungumzia madhara ya plastiki ni makubwa sana. Mtu anaweza akakwambia viwanda tu ndio vinasababisha ongezeko la hewa ya ukaa.
Mm.
No, sio viwanda tu. Leo hii mtu yani ukimwambia hizi chupa za plastiki zinazozagaa zinaishia wapi?
Mm.
Baharini na mitoni.
Ndio.
Mwisho wa siku kule baharini, kwa sababu sisi nusu ya oksijeni ambayo sisi binafsi tunaipata inatokea baharini.
Ndio. Mm.
Na ile oksijeni baharini haizalishwi hivi hivi. Kuna mimea inaitwa plankton. Ile mimea inafanya carbon sink, yani inanyonya ile hewa ya ukaa.
Mm. Ndio.
Sasa zile microorganisms zinakuwa hazikui kwa sababu ya plastiki. Plastiki zinapoenda kule hazikui zile.
Ndio.
Zinapokuwa hazikui ni kwamba haziwezi tena zikanyonya ile hewa ya ukaa.
Mm.
Na bahari inanyonya ile hewa ya ukaa. Kwa inaposhindwa kunyonya hewa ya ukaa bahari, ni kana kwamba sisi hata oksijeni inakosa, kwamba ile tunaita carbon, yani greenhouse gas au carbon.
Mm.
Kwa hiyo ile hewa ya ukaa inapoenda juu ndio mwisho wa siku inasababisha mabadiliko ya tabia nchi, joto linaongezeka, ndo kama vile maji nani ukame, ndo kama vile kwa mwisho wa siku unalima hakuna chakula, huvuni, maji hakuna.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa utaishi katika dunia ambayo haina maji, haina chakula.
Haiwezekani.
How can you live? Huwezi kuishi.
Mm.
Yeah.
Na mnaona sayansi imelala hapo. Sawa, shukrani sana Bwana John. Na sina la ziada, ulikuwa nami Hadija Kuingwa, tukutane wakati mwingine.